Yes, uhali gani mtazamaji wa Bonatv, karibu tena katika kilinge cha kimichezo, tukitazama ile taarifa ya kimichezo ambayo imejili katika siku ya leo. Bwana, ikumbuke kwamba leo wawakilishi wa Tanzania Dar es Salaam Young Africans watakuwa wanaitupa karata ya mkondo wa pili katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha USM Alger katika dimba la Julai 5 hapo Algiers, ambapo Young Africans wanahitaji ushindi wa magoli mawili na zaidi ili kuhakikisha wanalitoa kombe hilo la shirikisho barani Afrika. Sasa story ambayo imeibuka siku ya leo kuelekea kwenye huo mchezo ni usiku wa jana, ambapo baadhi ya mashabiki wa kikosi cha USM Alger walivamia hoteli ambayo wamefikia wachezaji pamoja na viongozi wa Young Africans kwa ajili ya kupumzika, na wakafika katika hoteli hiyo na kwenda kufyatua mafataki pamoja na kuimba nyimbo ambazo pengine zilikuwa zina wakera pamoja na kuwasumbua wachezaji ambao walikuwa wamepumzika usiku huo. Mashabiki hao maelfu na maelfu walitanda katika nje ya hoteli hiyo ili kuhakikisha wanapiga kelele kwa wachezaji wa Young Africans na kuhakikisha kwamba wanaharibiwa kisaikolojia. Na unavyotazama hapo ni jinsi ambavyo fataki zilikuwa zinafiatuliwa katika eneo la nje la hoteli hiyo ambayo Young Africans wamefikia. Na Yanga wanakwenda kucheza mchezo huu wakiwa kamili gado, nikiwa na maana ni wachezaji wachache sana ambao wanakosekana kwenye huu mchezo. Na ikumbuke siku ya jana baadhi ya viongozi wa serikali walifika katika eneo hilo na kwenda kuzungumza na wachezaji kuelekea kwenye mchezo huo. Sasa nisiwe mchoyo wa fadhila ama kukunyima uhondo. Tazama jinsi ambavyo mashabiki wa USM Alger waliiteka hoteli ya Young Africans kuhakikisha kwamba wanaimba pamoja na kufyatua mafataki kwa wachezaji wa Young Africans ambao walikuwa wamepumzika nje ya hoteli hiyo. Hivi ndivyo ambavyo hali ilikuwa hapo Algiers nje ya hoteli ya Young Africans. Yes, hivi ndivyo ambavyo baadhi ya mashabiki wa USM Alger wamehakikisha kwamba Wanatimiza hatima yao ama dhamira yao ya kuhakikisha kwamba wachezaji Young Africans hawapumziki kwa amani, na inatajwa kwamba kwenye kambi ya Young Africans wachezaji wote walisimama na kuamka kwa sababu kelele hizo zilikuwa ni kubwa kama walivyotazama, ambazo zilikuwa zikiwasumbua kwa muda, kwa kikawafanya wachezaji wote kunyanyuka kwa pamoja na kuendelea na mambo mengine na sio kulala tena, kwa sababu zilikuwa zikifika masikioni kwa wachezaji wa Young Africans. Na baadhi ya viongozi wa Yanga ambao wapo Tanzania na wengine wapo nje ya Tanzania wameripoti tukio hilo, lakini mmoja ya watu ambao wameripoti tukio hilo, namzungumzia hapa msemaji wa kikosi cha Yanga ambaye kwa hivi sasa amefungiwa, ndugu Haji Sunday Manara, ameandika ujumbe juu ya hilo tukio ambalo limetokea katika usiku wa jana, ambapo mashabiki wa USM Alger waliteka hoteli ya Young Africans kwa kupiga kelele. Sasa ameandika nini Bugatti? Manara bwana ameandika hivi: Yanga yafanyiwa vurugu nje ya hoteli waliofikia na mashabiki wa USM. Akaendelea kuandika kwamba fataki zimepigwa usiku kucha kwenye hoteli yetu, lakini wachezaji wapo salama na imeongezea rai pamoja na upambanaji. Hicho ndicho ambacho amekiandika Erbugatti Haji Sunday Manara baada ya tukio hilo kufanyika. Ameandika kwamba mashabiki wa USM Alger walivamia eneo hilo, lakini wachezaji wa Yanga wapo salama. Ni hakika kwamba licha kwamba vurugu hizo zilikuwa ni kubwa pamoja na kelele zilikuwa ni nyingi, lakini wachezaji wa Yanga wapo salama. Ni kwa maana hakuna ambaye ameathirika kutokana na tukio hilo la mashabiki wa USM Alger kuiteka hoteli ambayo wameifikia Young Africans. Na hii imekuwa ni desturi kwa vilabu kutoka Uarabuni ama ukanda wa Uarabuni kwenda kufanya figisu figisu, kama sio klabu basi mashabiki wa klabu hizo, ili kuhakikisha wanawatoa maboya ama kuwapoteza mchezoni wachezaji pamoja na wapinzani wao ambao wamekuwa wanacheza nao. Fainali hiyo itachezwa majira ya saa 4 za usiku katika dimba la Julai 5 hapo Algiers, ambapo Young Africans wanahitaji magoli 2-0 kwenye mchezo huu ili kuhakikisha wanalitwaa taji hili la kombe la shirikisho barani Afrika. Kila laheri Young Africans, kila laheri wana finalisti kijani na manjano, kila laheri wa Tanzania wote wapo nyuma yenu kuhakikisha kwamba mnaiandika historia ya kulitoa kombe la shirikisho barani Afrika. Dar es Salaam Young Africans. Mimi naitwa Golden Boy James Ebo. Nilikuwa ni ripota wa zamu tu kutokea Tanzania ambaye nimehakikisha na kuletea hicho ambacho kinajiri katika ardhi ya Algiers huko Algeria. Hadi wakati mwingine, hii ni Bona TV. Cha msingi zaidi ni kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia kulike na kushare katika page zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote kunatupata kama Bona TV. Kwa heri.